Hapa ndipo ambapo kikosi cha Namungo kinaendelea kujinoa vilivyo kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya Simba, lakini hapa pia ndipo katika uwanja wa nyumbani ambapo kama unavyojua anasema mgeni njoo mwenyeji apone. Bila shaka atakwenda kuthibitisha msemo huu wa enga chali ama huu msemo una maana halisi kutokana na maneno ambayo atakwenda kuzungumza meneja. Meneja kwema?
Kwa mambo vipi?
Mungu anajalia.
Karibu bwana.
Asante bwana, nimefika huku naona sio mabaya, mambo mazuri.
Hali ya hewa iko vizuri eh? Huku mvua neema tu.
Sawa. Meneja, tuzungumze. Naona wachezaji wanaendelea na mazoezi chini ya kocha Juma, lakini pia chini ya kocha msaidizi. Maandalizi kwa ujumla ya timu yamekaaje?
Tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na muda mrefu wa kufanya maandalizi tangu mechi yetu ya FA dhidi ya TRA ilipomalizika. Tuna kama wiki hivi na leo tunakamilisha mazoezi yetu hapa siku mbili kabla ya mechi. Kesho tutakuwa na mazoezi ya mwisho kabla ya mechi ya siku ya Jumapili. Ni mechi ngumu. Tunakutana na moja kati ya timu kubwa na sisi tunahitaji matokeo mazuri kama ambavyo wao pia wanahitaji, lakini kwetu sisi tunahakikisha maandalizi ambayo tunafanya na kwenda kutupa matokeo chanya. So tumekuwa tuna matokeo mazuri karibia kwenye mechi 6-7 hivi za ligi. Kwa hiyo tunataka kuona nini ambacho tunakwenda kukipata kwenye mchezo wa kesho kutwa dhidi ya Simba. Kama nilivyosema mwanzo, tunafahamu ni mechi ngumu, lakini tunachoshukuru ni kwamba matayarisho kuelekea kwenye mechi hiyo yamekuwa kwa bora sana na imani yetu kwamba yatatupa matokeo mazuri.
Bila shaka maandalizi ambayo mlikuwa nayo yanadhihirisha kwamba huu mchezo upo. Tumeshuhudia baadhi ya timu zikisafiri kwenda kwenye mikoa mingine wanakutana na changamoto ya uwanja, lakini nikiangalia hapa pichi inaita.
Hatuna shaka kwenye uwanja kama ulivyoona mvua imenyesha, lakini bado mazoezi yanaendelea. Kwa hiyo ikinyesha mvua mechi itakuwepo, isiponyesha mvua mechi itakuwepo. Uzuri ni kwamba mechi yenyewe ni saa 10, sio usiku. Kwa hiyo tunaamini hata ingekuwa usiku pia bado miundombinu ya taa iko. Kwa hiyo tunaamini mchezo utakuwepo inshallah, kama hakutakuwa na jambo lolote ambalo ni gumu zaidi nje ya uwezo wa kibinadamu, lakini tunachoamini ni kwamba kila kitu kipo sawa na inshallah tutacheza mchezo dhidi ya Simba.
Mnakwenda kucheza mchezo huu, bila shaka ni miongoni mwa michezo muhimu. Labda taarifa ya daktari kutoka kwenye michezo iliyopita, kuna wachezaji huenda wakaukosa huu mchezo.
So mpaka sasa asilimia 90 wachezaji wako sawa sawa. Kwa hiyo bado tuna siku nyingi kutoka leo mpaka Jumapili, bado ni siku nyingi. Kwa hiyo tusubiri tuone kufika Jumapili itakuwaje, lakini mpaka sasa wachezaji asilimia 90 wapo na wako sehemu ya mazoezi, lakini Jumapili ni mbali, wasubiri Jumapili itakuwaje. Lakini kwa yeyote ambaye atapata nafasi bado anaweza kutuwakilisha. Bado tuna wachezaji 30. Kwa hata ikitokea bahati mbaya kama mmoja hayupo, bado anaweza kutuwakilisha wengine watakaopata nafasi.
Watu wengi wamekuwa wakizoea kwamba hizi timu kubwa, timu zote kubwa tunatambua, lakini kuna watu wakiwa wamejiaminisha kwamba ninapokwenda sehemu fulani nina uhakika wa alama tatu. Hebu zungumza nao kuambia kwamba hapa ni nyumbani kwenu na unapokuja ugenini lazima uwe na nidhamu.
Football sio maneno, football ni vitendo. Kwa hiyo sisi kwanza, cha kwanza tunachoamini ni kwenye matayarisho yetu, na tunachoamini ni kwamba tunachokifanya kitakwenda kutulipa Jumapili. Kwa hiyo hatutaki kuwatisha sana, hatutaki kupandikiza sana maneno. Tukutane kwenye dakika 90 za siku ya Jumapili.
Zitaamua.
Na inshallah.
Ni kawaida kwa mechi mbalimbali pia kuwepo kwa bonus wachezaji wanaposhinda. Vipi hapa inaongezeka?
Sisi ni kawaida kwenye mechi zote za mzungu za ligi, kwa maana mechi zote ambazo sisi tunacheza 30 ni kawaida yetu, kwa sababu iko kimkataba, sio kwamba ipo tu kutokana na mechi, ipo kimkataba. Kwa hiyo hata wachezaji wanajua kwamba mechi wakishinda wanapata kitu gani, wasiposhinda inakuwaje, ikitoka sare inakuwaje. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, sio jambo geni kwa sababu ya mechi ya kesho kutwa, hapana, ni kawaida kwa sababu ipo kwenye mkataba ya kwao, wanaelewa kila mmoja. Kwa hiyo sio swala ambalo tunaweza tukalisema kwamba kwa sababu ni mechi ya Simba tufanye hivi. Muhimu sio bonus, muhimu ni alama tatu, kwa sababu mwisho wa siku kwenye msimamo wa ligi utaulizwa ulipata bonus kwa kufungwa au ulipata bonus kwa kushinda. Tutaangalia matokeo mazuri yanakuweka kwenye msimamo upi kwenye ligi. Uko nafasi ya 20, je, hiyo bonus imekusaidia? Uko nafasi ya 15, bonus imekusaidia? Tunahitaji alama tatu. Afu mambo mengine ni ya kawaida.
Mnahitaji alama tatu, lakini malengo yenu kwa ujumla nafasi ya 10, bila shaka mnazitaka zile top 4.
Ya, ligi haijaisha, ligi haijaisha. Kuna watu ambao wana michezo 12 kabla ligi kuisha, kuna watu ambao wana michezo 10 kabla ligi kuisha, kuna watu ambao wana michezo 11 kabla ligi kuisha. Tusubiri ligi itakapomalizika, tutajua tuko kwenye eneo gani, lakini tunachoamini ni kwamba tutakuwa kwenye position nzuri.
Zungumza na mashabiki wa wauaji wa Kusini kuelekea katika mchezo huu, na kwa namna gani wajitokeze kwa wingi na watarajie nini?
Kwanza tunawashukuru kwa sababu wakati wote wamekuwa ni watu ambao wanatusupport sisi wakati wote. Tuko tukiwa nyumbani, tukiwa tuko away, kwa tunaamini hata mechi hii pia watakuja kwa sababu pia ina ukubwa wake. Kwa unajua pia watakuja, lakini muhimu ni kuendelea kuwasisitiza waje kwa wingi kwa sababu viingilio bado ni rafiki, 20,000 kwa 5,000, kwa unaweza ukaona viingilio ambavyo vinafikika na una uwezo wa kulipa na wakaja kuangalia mechi. Tunachoamini burudani itakuwa kubwa sana hapa Jumapili inshallah.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Sasa meneja anatamatisha hivyo kuhusiana na mchezo ambao watakwenda kucheza katika uwanja huu unaoona hapa. Yamezungumzwa mengi, lakini anachokisema ni kwamba mchezo wa mpira wa miguu sio mchezo wa maneno. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa uwanjani. Hawataki kuzungumza sana, lakini sanjali na hilo ametoa ufafanuzi ya kwamba kwenye eneo la pitch, kwenye eneo la kuchezea kwa maana ya uwanja uko vizuri kabisa, hakuna shaka yoyote ambapo na kwenda kufanya huu mchezo usiwepo. Ni swala la kusubiri na ni swala tu la kungoja kwenda kutazama nini ambacho kitakwenda kutokea. Ni siku chache zimesalia kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo huu. Mara mwisho Simba anakuja hapa alipata ushindi wa mabao 3 kama nitakuwa kwenye rekodi nzuri, lakini kwa hivi sasa Namungo bila shaka maandalizi wanayofanya chini ya kocha Juma Ramadhani Mgunda, mzee wa boli tembee, yamekaa mujarabu, yamekaa vizuri kabisa. Langu jina naitwa Hussein Bori, hii ni Bwigane TV.